Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba mpaka sasa kwa upande wa klabu ya Simba hawana kocha mkuu, lakini pia wana kocha mkuu wa muda ambaye ni Juma Mgunda. Licha ya wengi kusema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba inatakiwa waendelee kumwamini Juma Mgunda kwa sababu kwenye michezo yote yani ambayo amesimamia ameweza kushinda mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo yote miwili ameweza kushinda 2-0 2-0. Lakini pia mchezo aliocheza kule mkoani Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons nao pia aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wengi wanaona kwamba kuna namna ya kocha huyo kusalia, lakini kwa upande wa klabu ya Simba ni kwamba wao tayari kuna makocha ambao wanawatazama kwa ajili ya kutua klabu hiyo. Kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba haupo tayari moja kwa moja kumpa mkataba kocha huyo Juma Mgunda, na tayari wameanza kuwatazama makocha wengineo. Sasa hapa nina orodha ya makocha ambao wanatazamwa kwamba huenda wakajiunga na klabu hii ya Simba, lakini pia hii ni kutokana na uongozi kuendelea kuwatazama makocha hao ambao tayari wametuma CV zao ndani ya klabu hiyo. Lakini licha ya klabu ya Simba kuna kocha mwingineo ambaye wanamtazama ili aweze kuchukua mikoba ndani ya klabu hiyo. Na nikwambie tu kwamba klabu ya Simba imejipanga kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo wanataka kocha ambaye atakwenda kuwapa vitu pale ambapo watafika hatua ya makundi. Kocha Patrick Aussems ni kocha ambaye amewahi pita ndani ya klabu ya Simba na aliweza kufanya vizuri kweli kweli ndani ya klabu hiyo. Ni kwamba ameomba kurejea ndani ya klabu ya Simba na kuhakikishia viongozi hao kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kuifikisha timu hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na endapo asipofanikisha hayo, kaomba kuvunjiwa mkataba bila malipo yoyote, na endapo akifanikisha hayo, kaomba aongezewe mshahara kwa asilimia 25. Ya maana kwamba Patrick Aussems anaamini kwamba akitua ndani ya klabu ya Simba ataweza kufanya mambo mazuri. Na tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kufika kwenye hatua nzuri ya robo fainali. Kwa hiyo sasa hivi wanawaza kwamba ni kiasi gani wanaweza kuifikia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwa upande wa Patrick Aussems ameona kwamba ni kocha ambaye anaweza akawapa, yani yeye tayari ameshatuma maombi ya kazi kwamba anahitaji kufanya kazi. Lakini pia kwa upande wa Sven, yeye pia kaomba kurejea ndani ya klabu hiyo na kuahidi pia viongozi kurejesha makali ya kutaa, lakini pia kutoa kombe la ligi kuu, lakini pia kubeba ubingwa wa FA, lakini pia kuipeleka timu hatua ya nusu fainali, lakini pia kama mambo yakiwa mazuri, amewaahidi kwamba kuwafikisha mpaka fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia mambo mengi yamezungumza kwamba kuna uwezekano timu akaweza kuifikisha sehemu nzuri zaidi, kwamba kuna mambo yanaweza yakawa mazuri na mambo yakawa vizuri kweli kweli. Lakini pia kuna kitu ambacho ameomba kwa upande wa Sven kwamba endapo wakamkubalia basi waweze kumrejesha Luis Miquissone pamoja na Manzoki kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa upande wa Sven anaona kwamba mambo yanaweza yakawa sawa. Lakini pia kwa upande wa Ibenge, bwana, maongezi yamefikia pazuri, ila kaomba kama timu itafikia maamuzi ya kumpa mkataba basi wafanye taratibu zote baada ya kumalizika tu mechi za kufuzu makundi. Ibenge anavutiwa sana na klabu ya Simba. Ni mara kadhaa amekuwa na maongezi ya kujiunga na timu hiyo. Ibenge tayari ana mkataba na klabu ya Al Hilal, lakini kwa upande wa klabu hiyo ya Al Hilal, wao kwa upande wao wamempa mambo magumu kwamba aweze kuifikisha hatua ya nusu fainali klabu hiyo ya Al Hilal, na kama atashindwa kufuzu moja kwa moja hatua ya makundi upande wa upande wa ligi ya mabingwa basi atafukuzwa. Yani akifungwa tu na Yanga basi atatimuliwa ndani ya klabu hiyo, kwa sababu mipango yao ni kucheza ligi ya mabingwa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo klabu ya Al Hilal wamempa kitu kigumu zaidi, na upande wa Simba ni moja ya makocha ambao wanamtazama zaidi, na kumekuwa na maelewano baina yao pamoja na Ibenge. Lakini pia kocha mwingine ni Stuart Baxter. Niwaambie tu kwamba Stuart Baxter ni kocha ambaye amewahi kuifundisha klabu ya Kaizer Chiefs na ni kocha ambaye alishawahi kukutana na CEO msimu uliopita, kipindi wanatazama tazama makocha, lakini mpaka sasa hivi baada ya kumtimua kocha, naye pia ametuma maombi kwa mara nyingine kwamba anahitaji kuifundisha klabu ya Simba. Na niwaambie tu kwamba ni kocha ambaye amepita ndani ya mataifa mbalimbali, Finland, ameifundisha Afrika ya Kusini, lakini pia kwenye upande wa vilabu pale Afrika ya Kusini ameifundisha klabu ya SuperSport, ameifundisha klabu ya Vissel Kobe kule Japan. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzoefu, ni kocha ambaye ana makombe, kwa hiyo naye ametuma maombi. Lakini pia wakati huo huo ile Kaizer Chiefs ya moto ndiye ambaye alifanikisha kuchukua ubingwa wa mwisho wa Kaizer Chiefs mwaka 2014-15. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wanatazama makocha hawa watano kwamba mmoja wapo anaweza akawafaa. Kwa upande wako kwenye majina ambayo nimeyataja hapo, unadhani ni kocha gani ambaye anastahili kuifundisha klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.